Sasa tugeukie taarifa nyingine ambapo masaibu yameendelea kuandama hospitali ya Nairobi Women's hapa Nairobi baada ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kufunga kwa muda akaunti yake na hospitali hiyo. KRA inasema kuwa hatua ya kuondoa hospitali ya Nairobi Women katika orodha ya hospitali zinazoidhinishwa kutoa huduma za matibabu imechukuliwa kufuatia madai ya kuongeza gharama ya matibabu kwa wagonjwa, lakini hospitali hiyo inasema inafanya kila iwezalo kutatua maswala yanayoikumba. Ben Kirui anaarifu.
Siku moja baada ya shirikisho la watoaji bima nchini kutangaza kukatiza uhusiano na hospitali ya kibinafsi ya Nairobi Women's, taasisi za serikali nazo zimejiunga na watoaji bima. Mamlaka ya utoaji ushuru nchini KRA kwenye taarifa ikitangaza kufunga kwa muda akaunti yake na hospitali hiyo hadi madai ya kuongeza gharama kwa wagonjwa yaangaziwe. Kufuatia hatua hii ya hivi punde ya KRA kujiondoa, usimamizi wa hospitali ya Nairobi Women's umesema kuwa ni pigo kubwa, lakini inafanya kila iwezalo kurekebisha tatizo lililoko.
It will have a dent, obviously, and even a bigger dent is a reputational issue. Granted that your business partner says, look, there are administrative issues that I need us to sort out first.
Daktari Sam Thenya anasema kuwa wagonjwa ambao tayari wametibiwa na hospitali hiyo pamoja na wale ambao wamekuwa wakiendelea kupokea matibabu kabla ya hatua ya watoaji bima kujiondoa watagharamiwa na bima.
Those people already admitted in the wards, in our facilities, they'll be treated in the normal way, and they'll go home and they'll settle the bills. What will not happen is that now we cannot see any of their insured in the outpatient or in the inpatient. However, we are open to business with all our other partners, other insurance companies and other corporates that did not suspend their accounts.
Hospitali ya Nairobi Women's inakabiliwa na madai ya kuongeza gharama kwa wagonjwa. Madai hayo ambayo yalijitokeza mwezi wa Januari tayari yanachunguzwa na hospitali hiyo pamoja na bodi ya madaktari nchini. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.